Hey, mapenzi ni kitu ambacho kinaumiza, tena kinaumiza kwelikweli, especially kwa yule mtu ambaye wewe unampenda na umeamua kumkabidhi moyo wako kwake, alafu yeye akawa anauchezea the way anavyotaka yeye. Hicho kitu kinaumiza, tena kinaumiza kwelikweli. Kuna mtu atakwambia mimi sijawahi kuumizwa kabisa kwenye mahusiano. Basi kama hujawahi kuumizwa, hujawahi kupendwa, hujawahi kupendwa wala hujawahi kupenda, ndio maana hujawahi kuumizwa. Lakini kama umeshawahi kuumizwa, it means ulishawahi kupenda, tena ulishawahi kupenda kweli kweli. Marioo ameingia kwenye headlines za Bongo na hii ni mara baada ya kuweza kuposti picha ya kitanzi ambayo imewashtua sana watu wengi, especially mashabiki zake pamoja na watu maarufu wasanii. Ameposti picha ya kitanzi, lakini pia kwenye comment pale watu maarufu walikuja wakakomenti, mashabiki, kila mtu akifunguka ya kwake ya moyoni ambayo ako nayo, na nitakusomea hapa, nitakuonyesha baadhi ya watu ambao walicomment, ikiwemo Romy Jons, ikiwemo producer Abbah Process ambaye ni producer wake Marioo. Alikuja Romy Jons ambaye ni DJ wa Diamond Platnumz akaandika mtume, akaika emoji za kushangaa pale. Lakini pia Official Shetta ni mtu ambaye alikuja akaandika mdogo wangu usifikie huku na kuomba sana tafadhali usifikie huko. Lakini pia Dogo Janja komenti yake iliwaacha watu midomo wazi kidogo, aliandika kula mkono mdogo wangu, akaika emoji ya kucheka. Lakini pia Karima Story alikuja akaandika Diamond rudisha demo wa watu, akaika emoji za kucheka akaandika utapata kesi kabisa. Lakini Marioo kama unakumbuka ilishawahi kutuhumiwa kwamba yuko kwenye mahusiano na Mimimars. Kama unakumbuka kipindi cha nyuma alidaiwaga kuwa kwenye mahusiano na Mimimars, msanii wa muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania. Kama unakumbuka hapo jana niliposti video ikimuonyesha Mimimars pamoja na Diamond Platnumz wakiwa nyumbani wanaogelea. Mimimars alikuwa nyumbani kwa Diamond Platnumz hapo jana na alikuwa anaogelea kwenye swimming pool moja kabisa na Diamond Platnumz. Kwa hiyo hicho kitu kilitrendi sana hapo jana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook, Zolo Twitter pia ilitrendi kinoma noma. Ni Diamond ni mtu ambaye kiukweli anaitwa mzee wa kutrendi, anaweza katrendi hapa Bongo. Kama umeachia ngoma yako basi katrendi hata kuliko ngoma yako ambayo umeiachia wewe hapo jana. Kama unakumbuka Alikiba alidropisha ngoma yake ya Mediocre audio pamoja na video ambayo humo ndani aliwachana kina Harmonize, alimchana Harmonize, alimchana Diamond Platnumz. Lakini pia hapo jana sasa Diamond aliweza kuposti video ikiwa inaonyesha anaogelea pamoja na Mimimars. Kwa hiyo inadaiwa kuwa wawili hao up to now wako kwenye mahusiano ya kimapenzi. Hicho kitu kimeweza kuwashtua sana watu wengi ambao wanafuatilia muziki huu wa Bongo Flava. Usiache kusubscribe, kubonyeza button nyekundu hapo chini ya video hiyo, lakini pia I comment pia usio.